Wao wamekata tiketi ya kuingia nusu fainali kucheza na Marumo wa South Africa. Hawa ni miongoni mwa timu ambao ni ngumu sana, lakini ukienda kwenye msimamo wa ligi ya pale South Africa wao wapo chini kabisa kule. Ina maana wapo kwenye wakati mbaya sana. Ni kipimo tosha kwa Yanga au ni wapinzani wa Yanga? Ni timu ya aina gani? Kama ulipata bahati ya kuwafuatilia si chini ya mechi tatu, ni timu ya aina gani? Au Yanga naye pia wanasema kwamba wao nafasi ya fainali wanaiona ile, kwa sababu ni timu ambayo wao kama vile wameshaikatia tamaa, ni timu dhaifu kwa upande wao.
Hapo nafikiri niwape faida Yanga kitu kimoja. Hii timu wanaenda kucheza nao Marumo ni timu ngumu sana. Na sio kipimo sahihi kwao. Wamekutana na kipimo ambacho kimewazidi mbali sana. Wana wachezaji katika ile wachezaji wao wale 34 nimeangalia wana wachezaji watatu au wawili ndo wa kigeni, lakini waliobaki wote ni wa South. Waliobaki wote ni wa South Africa. Sawa. Wana mchezaji wao mmoja anaitwa nani ambao ndo alifunga mechi ya juzi nyumbani kwao. Ni mchezaji ni Msauzi ambao ni hatari. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, Yanga wamekutana na maji marefu zaidi. Wale Marumo wana kocha ambaye alipita Simba, Dan Kelly, yuko pale. Unaelewa? Kwa hiyo anaijua vizuri Tanzania, anaijua vizuri Yanga Afrika, unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu Yanga hakuna Mtanzania ambaye sasa hivi atasema kwamba Yanga mimi nawadai. Yanga hawadaiwi. Unaelewa? Kwanza walikofika ni kwao wenyewe wajibidi wajipongeze, kwa sababu hakuna kipya ambacho wao walichokifikia ambacho sisi Simba hatujakifika. Hakuna jipya. Kwa hiyo Yanga nafikiri wanatengeneza rekodi, wanaivunja rekodi ya kwao wenyewe pasipo kufika nusu finali toka wazaliwe, tuseme toka Yanga ianzishwe ndo kwa mara ya kwanza wanafika nusu finali mashindano ya shirikisho, unaelewa eh? Kwa hiyo wenyewe wanatengeneza rekodi yao mpya wenyewe ndani ya timu yao. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba niwaambie tu wamekutana na kisiki kigumu sana, na Marumo anakuja hapa tarehe 10 nafikiri wanakuja wanacheza naye hapa. Sio mchezo rahisi, wanaweza wakafungwa hapa hapa, wanaweza wakapata matokeo yoyote, lakini hawawezi kutoboa tena kwenda kucheza nusu finali, kucheza finali. Hapa walikofika ndio mwisho wao, na kila Watanzania tunampongeza sana Yanga kwa kufika hapa. Kwanza amezidi kumaintain zile pointi ambazo kama nchi za kupeleka timu 4. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ameonyesha na yeye kwamba ana usubutu wa kufanya kitu fulani na kuelekea, yani ana malengo, ameonyesha malengo. Sababu miaka hii ya nyuma Yanga alikuwa hana malengo yoyote. Malengo yake alikuwa kuchukua ubingwa wa Tanzania, kumfunga Simba, ndio malengo. Lakini sasa hivi na yeye ameonyesha kwamba na mimi nina malengo fulani, nahitaji kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ameonyesha. Kwa hiyo sasa kitu cha kufanya na yeye asilale, kwamba ile kodi aliyoitengeneza msimu huu azidi kuigombania zaidi, asajili, afanye vizuri zaidi ili aweze sasa jina lile la Yanga lizidi kukua kimataifa zaidi. Watu waanze kukaa wafikirie Tanzania, sio kuifikiria Simba. Yani wanaanza kufikiria kuna timu pia inaitwa Yanga. Na lakini kwa wakati huu ni ngumu sana watu kuanza kuichambua Yanga kama ni Giant Africa. Ni ngumu sana. Watu wakiichambua Giant Africa kwa Tanzania lazima wahitaje Simba, unaelewa eh? Na nchi zingine watataja timu zingine, lakini Yanga hawezi kuitaja kama Giant kwenye mpira wa ushindani wa Afrika. Unaelewa? Kwa hiyo amejitengenezea rekodi, ni rekodi nzuri kwake ambayo sasa anaenda kwenye rekodi ambayo kila timu ikianza kufikiria kwamba imepangwa na Yanga ataanza kufikiria njia ngumu kwamba huyu yuko hivi yuko hivi, ataanza kumfikiria kwa vingine zaidi, kama sisi Simba sasa hivi tunavyofikiriwa kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo sasa na yeye aanze sasa kujimaintain, kutengeneza hiyo status yake ili aweze kufanya vizuri. Sio msimu amefanya vizuri afu msimu unaokuja anapigwa papa papa, anatoka anakaa. Kwa hiyo rekodi yako bado inazidi kutengeneza rekodi mbovu. Kwa hiyo sio mbaya, ni nzuri, lakini siwaoni kabisa kiukweli, siwezi, sitaki kuongopa. Sitaki kuonekana kwamba najuaga watu wanasema huyu ana fitna si na nini. Mpira sawa na matokeo matatu, lakini sioni Yanga kucomplete kwa Marumo kwenda akachukua akamfunga hapa Marumo goli za kutosha, akaenda kule kwake na akasurvive. Sioni kwa kweli, sitaki niongope, sioni hicho kitu, lakini alipofika tunamshukuru Mungu kafika sehemu nzuri sana.
Sawa, Marumo Gallants yupo nafasi ya 14 na mchezo uliopita dhidi ya Pyramid, mshambuliaji wao aliyefunga juzi anaitwa Sempilio Ngema, yes, ambaye huyu ndiye aliweza kuwafunga Pyramid. Kwa aina ya ushambuliaji wa huyu jamaa, unaiona beki yoyote ya Yanga kuweza kumkabili huyu?
Yani ndugu yangu mtangazaji, nikwambie huu mpira mimi nimeuangalia mpaka marudio jana, nilikuwa nauangalia huu mpira. Hawa jamaa wanacheza kama nyuki. Unajua nyuki wale? Yaani wakianza kushambulia kugonga. Yaani umeona ile piramidi? Unajua walipoteana. Yaani hawa jamaa walikuwa wana uwezo kuwafunga piramidi hata goli 4. Lakini walivyopata matokeo tu ya hizo goli ambazo waliofunga, walikuwa wanauchezea mpira. Unajua wanauchezea mpira wa South Africa.
Kwa hiyo baada ya pale wakanipa hamasa ya kuwafuatilia hawa jamaa. Nikafuatilia nikaona yani wana wachezaji watatu ndo wanatoka nje ya bara lao yani wanatoka nje ya Afrika Kusini. Lakini wachezaji waliobaki wote ni wa Afrika Kusini. Kwa hiyo nikasema hawa jamaa wana muunganiko mzuri kwa sababu ni watu ambao wanajuana lugha, wanajuana nini. Yani wanacheza mpira ambao yani kwa kweli kama hujauona, nafikiri Azam wao wanarudia rudia zile mechi. Ukipata bahati ya kuangalia kwenye vipindi vya Azam wanaurudia lini, kaa utizame ule mchezo afu ndo utajua Nyamisimba nazungumza nini. Wale jamaa wanacheza kwa kuelewana sana. Wale nani walianza kupata goli kwenye mechi yao ya awali walianza kupata goli, lakini hao jamaa walicheza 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 wakaja wakasawazisha wakatoka 1-1. Kuja hapa walipofika hapa wamepata shida sana walivyoenda Afrika Kusini. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme Marumo ni timu ambayo naiona kabisa inaenda kucheza finali kwa sababu nikimwangalia Aseki na nani wanakutana wale, naona wale kule sasa wale watajuana wenyewe, lakini Aseki ametoka, nani ameingia nani US aje?
Aseki naye pia ameshatoka. Ameingia Aseki Musa ndo amepita na US Alger naye pia ndo amepita.
Amepita.
Yes.
Kwa hiyo hao sasa hao watapambana hao, lakini kati yao mmoja anaenda finali, lakini huku simuoni Yanga kwenda na finali.
Yupi ambaye anapata nafasi kwenda nusu finali? Asek ama Marumo ama USM Alger?
Hapo kwanza katika Yanga na Marumo namuona Marumo anaenda finali bila ubishi wowote. Kati ya Aseki na US Alger namuona Aseki. Yani namuona
Mosa.
yani hawa naona watashindana sana, lakini mmoja kati yao anaweza akaenda nusu finali.
Kura yako inaenda wapi hapo kwa Alger?
Kula yangu mimi hapa na Alger na Aseki nampa Aseki.
Asek Mosa.
Nampa Aseki ya Musa wanaweza kwenda kucheza finali, lakini kwa Yanga huku moja kwa moja kabisa Marumo nampa, haina shaka yoyote, na wasijisikie vibaya. Unajua mashabiki wa Yanga ni watu wa kujisikia vibaya, ukiongea hivi kaongea hivi. Mimi sio mpambe kwa yani Yanga, yani huku walikofika. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Watu kuna vitu waga wanashindwa kufikiria. Kwa nini Simba inacheza miaka kadhaa afu haitoboi kwenda nusu finali? Simba haijawahi kupata timu mchekea. Huu ni ukweli. Inapofika hatua zile za robo zile kwenda kwenye nusu, hatujawahi kupataga timu mchekea. Yaani misimu yote mitatu tunacheza kwenye hatua ya robo hatujawahi kupata timu mchekea. Mara kwanza tulipambana na TP Mazembe ya moto wakatutoa.
Ya moto.
Unaelewa? Mara ya pili tukakutana na Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs
Tukatolewa, tukatoana kwa penalti. Mara ya tatu hii tunakutana na Wydad wa moto. Unaelewa, anatutoa tena kwa penalti. Kwa hiyo hatujawahi kupata mchekea hata siku moja. Kwa hiyo hao wenzetu wamepata bahati, wametembea kidogo kwenye kitonga kitonga sana mpaka kufika huko kwenye hiyo nani. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja, wana safari ndefu Yanga ya kwenda kwenye mafanikio ya kucheza finali, lakini kwa hapa walikofika sio mbaya. Hakuna Mtanzania yote anayewadai Yanga. Kwa kiukweli kabisa kimpira hapa wa kwetu wamejitahidi sana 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 kuitengeneza rekodi ya kwao wao wenyewe, na hawajavunja rekodi ya mtu yoyote kwenye mpira wa kwetu hapa Tanzania, labda Namungo na Mbeya City.
wamejitahidi.
Lakini kwa Simba Sports Club hawana mpya, hawana jipya ambalo walilofanya sisi kwetu sisi tukaona hili jipya ambalo lijafanyika sisi tumeshafanya. Ndio maana nasema kila siku Simba ndio itakuwa mfano wa mpira wa Tanzania, na sisi ndio inabidi tuwe mfano wa kuleta hili kombe hapa, hata wengine wanaokuja kuchukua wapite kwenye mgongo wetu. Lakini tunavyoona hiki kikosi kinasuasua, alafu tukiangalia pale kuna viongozi, kuna nini kuna nini, kwa kweli natuma. Ndio maana mimi Nyamisimba wanaona kwa nini unawasema viongozi? Sasa unataka mimi nimzungumze nani? Matokeo ya kuto kufuzu kwenda nusu finali nimzungumzie nani? Oh, mpira ndio ndivyo ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo, lakini unavyoenda kupambana unategemea kupata kitu gani? Si unategemea upate matokeo mazuri? Lakini unaenda kupambana una wanajeshi waliokuwa kamili? Una silaha zote zimetimia? Unaenda kupambana na watu wana silaha zimetimia, wana mabomu ya nyuklia, wana nini, wako vizuri. Wewe unaenda na MK47 yako, unajua kwamba mimi naenda kuwashinda, hii inatema kishenzi. Kuna watu wana mabomu ya nyuklia huko, unapigwa huko nyanga nyanga. Unaelewa? Tumeenda kucheza na Wydad Casablanca, bingwa mtetezi, ana wachezaji wazuri huko vizuri. Lakini bado na kikosi chetu dhaifu, lakini bado tumeonyesha mpira mzuri. Kwa hiyo viongozi inahitajika ni kuangalia tu kwa jicho la pili, kudokoa dokoa tu sehemu, kuleta wachezaji kadhaa watatu wanne tu. Unafunga kazi, kikosi cha Simba kinakuwa spabu kabisa. Yaani tunajidai vifua mbele. Unaelewa? Kwa hiyo viongozi wana kazi ya kufanya kwenye dirisha ambalo litalofunguliwa mwezi wa 5 mwishoni. Wana kazi ya kufanya, nafikiri mwezi wa 5 mwezi wa 6 wana kazi ya kufanya kuchukua wachezaji wazuri kwenye bara. Nimeona mfano kama hawa Marumo. Hawa Marumo hawa wanaenda kushuka daraja kwenye ligi ya kwao South Africa. Kwa hiyo viongozi, kuna wachezaji wengi wazuri sana pale. Unaelewa? Unaweza ukaenda pale, yani unajua nimeangalia Kama hawa Marumo nimeangalia ile wale nani wale waliocheza na Yanga wale nani? Sio Rivers, nani hawa? Monastir. Wana wachezaji wazuri. Unajua kuna sehemu unaweza ukaenda ukapata wachezaji. Unaelewa? Kutokana na ukubwa wa klabu, unaelewa hii status iliyojiwekea klabu, alafu na mchezaji anajua hapa naenda kupata nini. Unajua wachezaji wengi wa Afrika, unaelewa, watu wanajiulizaga kwamba wachezaji sio wanataka hela nyingi. Wachezaji wengi wa Afrika wanaangalia timu ambayo inayoshiriki michuano mikubwa ndani ya bara la Afrika. Unaelewa? Pia na income yake iwe kidogo nzuri. Unaelewa? Yaani apate kidogo income nzuri na timu ambayo inayocheza mashindano ya Afrika kwa uhakika zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo timu mfano kama ukienda Monastir, ukienda Marumo, utapata wachezaji. Kwa hiyo ni kazi yao sasa viongozi sasa hivi ni kukaa na kuangalia wachezaji. Tutawatoa wapi? Tutawapata wachezaji wapo wazuri. Unaelewa? Cha msingi ni kuacha ubaili. Sio mbaya ukavunja kibubu ukachukua wachezaji wawili wazuri. Yaani ukajua hawa moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi wanaenda kunipa kitu. Unaelewa? Alafu chukua wachezaji wako wa kawaida kawaida wale utengeneza kikosi. Unapata kitu kizuri. Unaelewa? Na ndio maana inaitwa timu. Lakini timu huwezi ukawa na wachezaji wa kawaida sana alafu ukaenda kucompete na wenzao na wachezaji wazuri. Tunawasifia leo katika Afrika Mamelodi. Mamelodi wana wachezaji wazuri. Na ndio timu ambayo Afrika unaambia imetikisa sana kwenye usajili, imesajili vizuri na wachezaji wazuri. Unaelewa? Na ndio maana leo hii Mamelodi hamuogopi mtu kokote, anakupiga nyumbani kwako, anakupiga kwake, anakupiga huko. Kwa hiyo kiukweli bwana, tuache mbambamba, tuache longolongo, tusajili Simba, tusajili, tulete wachezaji ambao wazuri, kwa kweli tutapata manufaa na tutafurahia kikosi chetu cha Simba.
Huyu ni Nyami Simba, tulikuwa tunazungumza naye hapa baada ya Simba kubwagwa kwenye hatua ya robo fainali, mchezo uliopigwa siku 4 zilizopita, wiki iliyopita ni dhidi ya Wydad Casablanca. Simba wao sasa nguvu zao wamezielekeza katika michuano ya ligi ya Tanzania Bara, ligi ya NBC Premier League pamoja na kombe la Azam Sports Federation. Huyu ni Nyami Simba, tulikuwa tunazungumza naye hapa. Tukutane siku nyingine na wakati kama huu, niseme asante, na hii ilikuwa ni Sports Update ya Shingo TV. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Asante.